Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na leo katika afya ya uzazi tunaenda kuangalia mambo matano ambayo yanamtesa dada ambaye ana tabia ya kujichua. Kwa wewe dada ambaye una tabia ya kujichua, basi fahamu ya kwamba kuna mambo matano ambayo kama hautafanya maamuzi magumu kuweza kuacha kitendo hiko na kupata tiba ya haraka, basi yanaweza kukupelekea ukapata matatizo makubwa. Mambo gani hayo au kujichua ni nini? Tuanzie hapo. Kujichua ni kitendo cha kujichezea sehemu zako za siri kwa lengo la kujiridhisha kimapenzi. Kitendo hiki mara nyingi wadada huwa wanakifanya kwa kutumia vitu ambavyo vina mfanano na uume. Anaweza akatumia labda tango, au anaweza akatumia kidole, au anaweza akaweka bomba la maji akawa anajipushia pale, au namna yoyote ile ambayo inahusisha kujichezea maumbile yako hadi unafikia hatua ya kukojoa wewe mwenyewe, basi tunasema kitendo hiko ni kujichua. Sasa madhara yapi yatakupata pindi ambapo utaathirika na tatizo hili? Jambo la kwanza kabisa ni kupoteza hisia, yaani zile hisia halisi za tendo zitapotea kabisa, kwa sababu kitendo hiki cha kujichua huwa kinaathiri baadhi ya sehemu za ubongo ambazo zinahusika na kutafsiri taarifa za mihemko kutoka katika hormones mbalimbali za uzazi. Kwa hivyo pindi ambapo inatokea umejichua kupita kiasi, kwa maana ushakuwa addicted, basi zile hisia halisi za tendo unaposhiriki na mwanamume huwa unazikosa. Yaani inafika hatua ukikutana na mwanamume hata akushike sehemu gani, wewe unakuwa haupati hisia zozote, na mwisho wa siku hata akikuingilia hauwezi ukapata utamu. Badala yake utakuwa tu unafanya kwa lengo la kumridhisha mume wako, lakini wewe unakuwa hupati ladha yoyote. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ulegevu wa uke. Uke huwa unalegea sana pindi ambapo unajichua mara kwa mara, kwa sababu unapojichua kuna ile hatua unapokuwa unakaribia kumwaga au kukojoa au kufika kileleni, ubongo huwa unashindwa kujicontrol. Badala yake unakuwa unatumia nguvu nyingi sana kusugua katika hayo maeneo ya uke. Kama ni kitu basi utakuwa unakiingiza kwa nguvu kubwa, na kama kidole basi utakuwa unakichezesha sana katika maeneo hayo. Mwisho wa siku hiyo hali inaendelea kuchosha ile misuli ya kuta za ndani za uke, na misuli hii inapochoka basi uke wako huwa unakuwa ni legevu sana. Sasa siku unapoingia katika ndoa na mwenzi wako akikuingilia, ndipo pale anakuwa hafurahii kabisa tendo, na wewe mwenyewe haufurahii kwa sababu mashine yake ile inakuwa haifiti vizuri katika maumbile yako hayo ya kike. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo utalipata kwa wewe ambaye unajichua. Lakini jambo la tatu, kupata hali ya uke kuwa mkavu kupita kiasi au kuwa na maji mengi isivyo kawaida, na unaweza ukakosa ute wa uzazi. Hali hii huwa inawakuta baadhi ya kina dada. Mwingine uke unakuwa mkavu sana kiasi kwamba mwanamume akikuingilia unaona kama vile unachanwa, haufurahii tendo kabisa. Lakini wengine wanakuwa na maji mengi isivyo kawaida kiasi kwamba mwanamume anapokuingilia pia haupati ladha wala utamu wowote. Sasa athari hii inaambatana na kupoteza ute wa uzazi, na pindi ambapo ute huu wa uzazi unapopotea, basi uwezekano wako wewe wa kushika mimba haraka inakuwa ni kazi sana, kwa sababu ute wa uzazi unafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuzisaidia mbegu za kiume ziweze kusafiri haraka na kwenda ndani katika mji wako wa mimba, ili mradi mimba iweze kutungwa. Lakini kazi ya pili, ute wa uzazi unasaidia pia kuzifanya mbegu za kiume zisife kwa kufanya neutralization of the acidity of the vagina and the basicity of the sperm. Kwa hivyo ute wa uzazi unakusaidia wewe dada kuweza kushika mimba haraka, na kama utajichua haraka ute huu utaondoka, na hivyo utahangaika sana kushika ujauzito. Lakini jambo la nne ni magonjwa yanayosababishwa na bakteria pamoja na fungus. PID na fungus sugu pamoja na UTI ni magonjwa ambayo yatakuwa yanakushambulia mara kwa mara. Utaanza kupata zile dalili za PID kama kupata miwasho mikali, maumivu ya tumbo chini ya kitovu, kutokwa na uchafu sehemu za siri. Unaanza kujiuliza shida iko wapi? Unatibu leo, kesho tatizo linarudi, kwa sababu bado unaendelea kujichua, na unapojichua unawasambaza wale bakteria ambao wanaathiri sehemu za ndani za uke wako, na mwisho unaathirika katika namna hiyo. Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tatu Lakini la tano, kutofika kileleni. Dada wengi wanaolalamika leo kwamba mimi sijawahi kufika kileleni na mume wangu, mimi sifiki kileleni. Ukimhoji vizuri utakuja kugundua kwamba katika historia yake amewahi kujichua muda mrefu. Unapojichua muda mrefu, maana yake ni kwamba kuna ladha ya tendo la ndoa halisi huwa inapotea. Ile ladha inapopotea, maana yake mwenzi wako hata apushi vipi, kuna sehemu inakuwa haipati msisimko kamili. Na kama sehemu hii haisisimki, kufika kileleni ndugu yangu, hata huyo mwanamume atumie masaa 6, utamwona tu ana matatizo au sija na nini, lakini kumbe shida ipo kwako wewe dada. Kwa hivyo kama unaanza kuona dalili hizi ambazo nimezitaja hapa au haya mambo tayari yameshakupata, basi utambue kabisa wewe upo katika lile kundi la walioathirika tayari na kitendo hiki cha kujichua. Sasa wengi tunapofahamu madhara haya tunatamani kuacha hiki kitendo, lakini kitendo hiki kuacha ni kazi sana, kwa sababu kina psychological effect, kwa maana unaathirika kisaikolojia, na kama ukiathirika kisaikolojia, kwa kawaida kuacha inakuwa ni ngumu sana. Ili uache kujichua, basi kuna nguvu za ziada unatakiwa utumie, lakini kama umeathirika na ushaanza kupata haya madhara, maana yake unahitaji tiba kwanza. Kwa hiyo lazima upate tiba ili mradi kuweza kurekebisha zile sehemu ambazo zimeathirika, lakini wakati unaendelea kupata tiba unatakiwa uache kitendo hiki. Kwa hiyo wewe ambaye umeathirika na kujichua, usije ukaona aibu ukajifungia ndani kusema da, siwezi nikamweleza mtu changamoto yangu hii. Kadri unavyoifumbia macho ndivyo unavyoathirika zaidi. Itafika hatua utaingia katika ndoa, lakini ndoa yako itakuwa ndoa chungu, kwa sababu hakuna ndoa ambayo ni tamu kama tendo la ndoa haliendi vile ambavyo inatakiwa. Kwa hivyo usije ukalifumbia macho tatizo hili pindi ambapo unaona limekuathiri. Msaada mzuri ni kupata tiba, lakini pili kuacha, lakini tatu ni kumrudia Mungu wako, kwa sababu kitendo hiki pia kina ushetani ndani yake na kiimani hakuna imani ambayo inaruhusu kufanya kitendo hiki. Kwa hivyo jitahidi kuacha, kumrudia Mungu wako, lakini kubwa kupata tiba ili mradi uweze kukaa sawa. Kwa hiyo ambaye una changamoto hii, nitafute WhatsApp kupitia namba zangu hizo hapo. Zipo hapo, tutahojiana vizuri, tutajua madhara ambayo umeyapata hadi sasa, kisha utapewa utaratibu wa namna gani ambavyo unaweza ukapata tiba asili, virutubisho tiba ambavyo vitakusaidia kuweza kuondokana na tatizo hili. Lakini kwa sasa nikutakie tu wakati mwema. Kubwa usisahau kusubscribe.